Halo, idara ya HEKAHEKA hapa. Nani? Ehe, ehe. Ya, wapi? Lini? He, saa ngapi? Ha, nakuja, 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 nakuja.
Amefanyaje?
Heka Heka Unlimited.
Kutoka Keko bwana. Nimepigiwa simu tangu juzi usiku eh.
Mhm.
Ehe, nikaambiwa bwana huku kuna mwenyekiti ameua.
Mwenyekiti.
Mwenyekiti wa serikali za mtaa ameua eh. Kuwa huko vepe, kampiga mtoto wa hapo mtaani na nyundo na misumari, amemuumiza mpaka mtoto amepelekewa mauti.
Acha.
Ehe, kwa hiyo jana wakawa wananipigia simu kwamba tunazika leo, yani hiyo jana kwamba tunazika leo saa 10. Nikamwambia basi sawa, nikitoka tu kwenye kipindi nitakuja huko nije nione kitu gani ambacho kimetokea, kwa sababu walikuwa wakinipigia simu ni majirani wa eneo la karibu na huyo mtoto pamoja na ndugu zake wakilalamika kwamba mtoto wao ameuliwa kwa kupigwa na mwenyekiti wa serikali wa eneo hilo. Kwa hiyo nimefika pale sasa, katika kufika tu ndo nikakuta kuna fujo fujo kweli kweli, mpaka polisi wamefika pale. Polisi wakawa wanapiga mabomu ya machozi na nini kuwatawanya watu, kwa sababu kulikuwa kuna fujo.
Ili kuwatawanya wale watu.
Nasikia kulitokea uvamizi baada ya watu kutoka makaburini, vijana vijana wakaanza kuibia watu na nini, kama yale mambo ya panyarodi yale. Kwa hiyo kukawa kuna fujo, watu msibani na kwenyewe wakawa pale wameamka na nini. Lakini nikafika pale nikaweza kuzungumza na wafiwa, na nilizungumza na mama wa huyo kijana ambaye inasemekana kwamba ameuliwa na mwenyekiti wa serikali wa eneo hilo.
Yeah.
Ehe, kwa hiyo tumsikilize mama alipata vipi taarifa za mtoto wake.
Mimi nilipigwa simu tu mida ya saa 2 juzi Jumamosi, wale kuna mtu wa wife yangu akaniambia, shangazi, njoo muone hapa Karimu kanapigwa, lakini hata kama akipona ana mikono na miguu, lakini hapa kuja defender nishamchukua kamwangalia kituoni, kaambia haya. Nilivyotoka hapa nikaenda hadi kituoni, aliyopigwa ndio nikuuliza, kapigwa naye, kapigwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Gombasi, yeye ndio alompiga. Kisa mimi siwezi kukijua kwa sababu mwanangu mimi najua kazi yake anagonga sofa. Kama ana kazi nyingine mimi sielewi anayosemea yeye. Lakini kazi hiyo sijui. Kutoka hapo mimi nikaenda hadi kituoni nikamkuta yupo. Ndio pale nikabidi kwa sababu alishaniambia kaumia. Nikaenda paka hospitali. Kwenda hospitali mimi niliwahi, nimetafuta tafuta hospitali yote sijamuona. Nikaondoka, nikaenda kituoni saa 3 kamili nipo kituoni. Baada kama saa 3 dakika 3 hivi naona defender inakuja imewasha taa full usiku yo.
Usiku.
Nilipotoka hapo mimi kanaifanya naikimbizia. Nimekimbizia mpaka Temeke hospitali imeingia. Ilivyoingia ikazunguka hapo kwenye roundabout kuna taa zake full. Fika pale wakasimama. Msaka kama masaa 3 hivi. Wakasogea kabisa pande tena wale maskari waliteremka. Wakapanda kwenye gari yao wakaja mpaka mapokezi. Ya mapokezi wakasimama wakateremka wote. Walipoteremka wameshika shuka pale, mmoja akamshika karatasi. Watatu wakaingia mule mapokezi. Kwenda kule mapokezi wakawa wamerudi na daktari. Daktari kaingia kwenye defender mle akaangalia, akamwambia mpelekeni wapi? Nikaona wanaingia naye, wanapanda tena kwenye ile gari, wanaenda tena mortuary. Nikabidi nilifuatilie. Nikaenda mpaka mortuary kule njiani, nikaisha njiani sikufika mpaka kule kabisa. Kuna mtu nikamtuma, nenda kaniangalizie, mimi sasa hivi nguvu sina. Alikuwa mpangaji wetu hapo zamani. Kwenda kule akasema mbona kweli? Basi alivyoniambia hivyo mimi ikabidi tena nikaanza kulia, nikaanza kurudisha watu wa nyumbani huku kuwapigia simu.
Anasema bahati nzuri kwa sababu kuna majirani zake walikuwa wamekwenda pale kwenda na baada ya hizo taarifa ni kutapakana nini, kwa hiyo kuna mmoja akawa na gari akapewa lifti, maana tena ndo ashakuwa mfiwa ili aweze kurudishwa nyumbani.
Bahati nzuri kuna watu huku nyumbani ndio wakanibeba kwenye gari lao, wakaja wakanishusha hapo, nikapata tena ujasiri. Nikawachukua na wenzangu nikamwambia twendeni wapi tena hospitali tukahakikishe. Tukatoka hapa nikatoka kaka na nikatoka na Amadi mtoto wangu, yani kaka wa marehemu. Nikatoka na dada yangu mwingine, tukachukuzana mpaka kule mortuary tena. Fika pale mortuary tukamkuta tena baba mtu mzima tu tumpokeaji. Fika pale tukauliza. Kuja kuuliza kuna ndugu yetu hapa kaletwa. Hivi na akasema hata huyu alopigwa na nani na mwenyekiti. Alopigwa na mwenyekiti kweli yupo. Basi tunataka tumuone ili tupate kumweka vizuri. Akasema haiwezekani, nendeni polisi mje asubuhi hapa na karatasi nitakupeni mwaneni mumuone. Lakini alopigwa na mwenyekiti hapa yupo. Asubuhi wa jana wakaenda, lakini mimi sikuenda tena.
Jana.
Walienda hiyo Jumatatu sasa. Walioenda wengine walienda wanaume, sasa jomba zangu na kaka zangu wakubwa, mimi nikataa sijatoka. Sababu sisi hatujajua, kwa sababu tunasikia mtoto alikuwa anagombana na mwenzie kugombania na simu, yeye na mwenzake.
Ana miaka mingapi kwani?
Ana miaka 18. Kamvunja vunja viungo yani. Kamvunja vunja viungo hivi mikono na nyundo.
Na nini? Alikuwa anampiga na nini?
Anapiga na nyundo na misumari umu kwenye joint za miguu hizi, nasikia na hiki hapa vinaning'inia hivi. Viganja na viganja vya mikono na miguu vinaning'inia.
Mama huyo akiwa anaelezea Taarifa za mwanae. Sasa pia lakini kulikuwa kuna ndugu ambao sasa walikuwa wametaharuki baada ya ile swala la polisi pale kuwa wamekimbizwa na nini. Sasa unajua watu walikuwa kwa msiba nani, yani wanawake unajua wanabaki nyumbani. Kwa hiyo mambo ambayo yanakuwa yanatokea huko watu wakiwa wanatoka kuzika walikuwa hawayajui.
Maki hapa izogo la maaskari wanatutukosea dharau, tunaondoa msiba wenyewe atulii, tunaondoka tuna msiba mwingine. Kutokana na hii tukio la maaskari, mabomu kama unavyosikia mwenyewe, umeyasikia, umeshuhudia, hatuna amani, mpaka tunaogopa na taa hivyo hatuna amani hapa tulipo. Mchukua kwanza kuweza kuchukua nyundo. Kwanza kumgongelea, baba nisamee mimi baba baba naona niua, akasikia watu wanavyosema na watu habari za watu picha wanazo. Waache mkongole tole, kate mikono, kate miguu, kate taya. Kasema mpaka mtoto anasaga meno anakufa pale. Mwenyekiti mwache, mtoto mdogo tu kama hivyo, basi mchukulie hatua, mpeleke kwenye sehemu husika.
Sika. Sababu mwizi ana
Mwizi hapo husika, kitendo alichokifanya watu kama wamemzunguka kwa sababu saa 1 saa 2 nasikia sisi tusikia. Kama kafanya tukio baya, kinachotakiwa wewe ni kuchukua sheria, kumchukua, kumpeleka inapohusika, itajulikana kama ni mwizi, kama ni, lakini kitendo unachomfanyia bwana mkatili sana. Kate mtoto kamkata viungo vyote pale, mtoto anasaga meno, ndio kuja kuchukua ule mwili pale, na yeye akiwemo. Akataka kumrudishia nyundo yule ambaye aliyemkafini naye. Yule mwenye nyundo akasema, hii nyundo ushaua, sitaki mimi. Kakata nyundo, kwa sababu nyundo ushaua na kumuua mtoto wa watu mpaka anakufa pale pale jamani. Yaani watu wakisema jamani mwachie, yeye nasikia tu mashuhuda waliokuwepo hapo. Sababu ni mapema na hii soma la kwanza, soma la pili. Wafanye utafiti serikali, kwa sababu hiyo sheria yake. Hata kama enzi Jumamosi fagieni. Wewe umejisahau kufagia, ukitoka barazani mwaga maji, atakuwa vibao.
huyo mwenyekiti anapiga.
Atakupiga vibao. Atakupiga vibao huyo. Watu akikuona, vijana akimwona mkimbia. Yaani watu wanakosa amani. Kashasa kata sigine watu wengine wa sheria hawajui washakufa, wengine viungo vyao vinakuwa vishatetereka kwa sheria. Mwenyekiti wa mtaa
Aisee, mwenyekiti ana makubwa.
Utamsikia mwenyekiti pia, lakini si
Anapiga watu kabisa kisa hawajafagia.
utasikia maneno ya mwenyekiti na mwenyewe pia kwa sababu nilimpata.
Aha.
Kwa hiyo mama anasema bora kama tu angechukuliwa sheria kwa kosa lote alikuwa amelifanya, kama ameiba, kama amefanyaje, kwa sababu sheria zipo, angefikishwa.
angemchukua mtoto mdogo sana, angempeleka polisi kama ni mwizi, kama amefanya tukio lolote, kama kapigana, kakosea, kaikosea jamhuri, kamkosea nani, unamchukua unampeleka sehemu vyombo husika, vyombo husika vinachukua sheria. Mahakama ndiyo inayohukumu. Hata wanaohukumiwa kuua, kunyongwa, mpaka jaji athibitishe. Sasa watu sisi tukakasiriwa, wewe aidha baba yake akasema hapana. Sasa tunaenda kuzika kwenye mazishi, watu wanasema wao usije mtoto muuni. Msiba unakuja kila mtu. Kichojiri kwa barabarani tukijui. Hizi fujo na tunataharuki na vita vingine. Mimi mpaka mguu ushatengeuka sasa hivi. Mabomu nasikia tunataka turubai hapa.
Yaani yule kwa ubazi huku si mwenyekiti. Ubazi huku na mwenyekiti mwingine. Lakini ubazi ule ng'ambo B ndio mwenyekiti wa B, lakini yule anazunguka mpaka pande zote hizi. Majukumu anaingilia mpaka ya pande ya pili. Na wakina mama si wakina mama, si wakina baba, wote katika mji huu wamekuwa wanatabu.
Na huyo mwenyekiti
No mwenyekiti akisikia kokolo kokolo kidogo amekuja.
kaja.
Ameshakuja kupiga wakina mama, akashampiga mama mmoja pale mpaka kazimia. Hakuchukuliwa hatua yoyote. Kashakata visigino kama watu wawili. Hajachukuliwa yoyote. Na tendo hili sasa hivi limekuja kutokea kwa huyu ndugu yetu Karim. Karim naye kapiga kaua kwa nyundo na misumari, anamgongelea kama Yesu.
Jamani.
Kwa hiyo hiyo kweli ni haki.
Tumsikize mwenyekiti eh?
Za mwenyekiti.
Tumsikize mwenyekiti. Mwenyekiti nilimtafuta na nikaenda kuzungumza naye kumuuliza, bwana mwenyekiti, kuna tuhuma zako hapa kwamba yule kijana aliyofariki wewe ndio mhusika mkuu. Mwenyekiti anaanza kujitambulisha.
Mimi naitwa Ismaili Yusuf Rushanshumwa, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Keko Magurumbasi. Tena watu hawa wameniamini sana. Katika wenye viti watano nimepata kura 924 kuliko watu wote. Kwa hiyo watu hawa wananiamini, na sababu kubwa ya kufanya hivyo niaminike, mimi nachukia uhalifu. Na hata leo wenyewe ni shahidi hawa, nilikuwa hawa wenyewe wanajua pilika pilika yangu nilikuwa nafanya leo, baada ya kuwa kuna baraa kubwa hapa, hawawezi wenzao. Sasa kwa misingi hiyo, hii ndio necha yangu. Lakini swala la kwamba nimeua mtu, nisinge kuwepo hapa, kwa sababu mimi siko juu ya sheria. Sawa? Si kama sheria inaniogopa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Hapana. Midhali unaniona niko hapa nakunywa kahawa yangu, Hakuna tatizo.
Au nini taarifa ambayo ulipata kuhusiana na kifo cha kijana?
Aha, bismillah. Mimi taarifa niliyoipata ilikuwa ni saa 2:23. Nilipigiwa simu na mtu ambaye simuelewi. Kwa sababu, kwa nini nasema simuelewi? Kwa sababu ilipokuja kwenye simu yangu haikuaksi jina lake. Minzi ilikuwa ni simu ngeni kwenye simu yangu. Ikiniarifu mwenyekiti, hapa tumekamata mwizi maeneo gani? Bloko D ulipoungua moto. Kaambia uko wapi? Nikamwambia mimi natokea shuleni ukufanya ukaguzi, njoo. Kaja nakuta baba yule baba yuko kwenye kokoto, yuko hoi bintabani, damu zinamtoka. Kauliza, haya, huyu amemuibia nani? Akanambia gari ilikuwa inatokea Mwenge inaelekea Mbagala, upande huu wa kulia kwa dereva, huyu kijana amechomoa simu kwa abiria aliyokuwa ndani ya hilo gari. Kwa hiyo akajaribu kukimbia, wakati anataka kuvuka huu mtaro, simu ile ikadondoka, akainama kuokota ile.
Hayuko.
Sasa watu kwa sababu wameona ile tendo, akamdaka pale, wakaanza kumshughulikia within pale pale.
Anasema alichokifanya ni kupiga simu polisi.
Kwa hiyo kilichofuata, mimi nikapiga simu kwa OCD ili alete gari ibebe huyu mhalifu ambaye ashaumizwa hapa. Ikaja kweli gari na askari wasiopungua kama wanne. Kwa hiyo wakambeba wakamweka kwenye station hii ile nini machela, wakaingiza mle ndani, wakaniamuru na mimi mwenyekiti nipande gari na yule baba aliyeibiwa apande gari, na mimi nikaongezea polisi jamii wangu Kibedi, tupande pamoja gari twende Chang'ombe.
Chela.
Kwa hiyo tukaenda Chang'ombe polisi. Kwa hiyo wakampokea pale, akawaambia wale waende wachukue PO3 wampeleke wapi? Na hawezi kwenda kutibiwa kwa sababu ameumia mpaka PF3. Sasa hii iliyozalishwa mwenyekiti kamuua
Wewe umezisikia hizo habari
hawanasema, nyinyi mnasikia hivyo?
kwamba mwenyekiti ndo kaua?
Hajaua.
Ila mmesikia.
Hajaua, lakini tunasikia. Kapigwa na wananchi.
Mwenye hasira kali.
Kwa sababu ya matukio wengine tushachoka.
Ni mwizi wamemgombea. Sio mwenyekiti, ni raia. Baada ya kuiba amekamatwa na raia wakampiga. Kama ameenda kufia mbele huko kafia hospitali sio wapi, ila hapa akapigwa na raia. Ila kwa sababu ndo mwenyekiti watu wanamzushia.
Kwa sababu hata uhalifu wa wizi hata leo wenyewe mhalifu alokufa leo matukio yalikuwa yanafanyika. Watu wameibiwa sana leo.
Kwa ajili ya huyo huyo alokufa.
Huyo huyo wenzake walikuwa wanafanya kupola kuanzia Chang'ombe mpaka huku Keko.
Defender kama tatu hapa zinapita hapa.
Niko kwenye tension kubwa, wananitishia kwamba lazima waniue, si hao wezi wenzake hii.
Wakina nani?
Lakini nishakwenda na arabi yangu hapa. Kwa hiyo nimebidi nimekwenda, nimefungua faili, yule ambaye ndivyo sivyo basi akipatikana anakuwa miongoni mwao, kwa sababu mimi sina namna ya kufanya, lakini nimewaeleza polisi ili waweze kuona wananidefend mimi vipi. Hayo ndiyo maelezo yangu.
Hayo.
Na naona mwenyekiti umemhoji barabarani je? Hukwenda ofisini kwake?
Nimemuoje. Nimekwenda ofisini kwake. Nimekwenda ofisini kwake sikumkuta, akaniambia yuko polisi Chang'ombe, nikaenda polisi Chang'ombe akaniambia nimeshatoka narudi ofisini. Nimeenda ofisini ndo nikakuta yuko karibia na ofisini kwake, maeneo pale pale sasa pale kwenye furniture.
Mkakuta na kati.
Tukakutana pale, yuko na wananchi wake na mazungumzo yakawa kama ambavyo umesikia.
Aha.
Kwamba huyo kijana amepigwa na wananchi, amefanya kupigiwa tu simu, akafika pale akakuta kijana kwamba yuko hoi. Picha za kijana akiwa amepigwa amejeruhiwa ziko kwenye akaunti yangu ya Instagram, ukiingia kwenye Gea Habibu utaona. Lakini japo kuna baadhi ya wananchi walikuwa wakihoji wakati wanatoa hizo picha kwamba mwizi akipigwa mara nyingi kuna mawe, unajua mwizi anapopigwa
Heka heka.
Yani lazima kuwe kuna silaha, magongo, mijiti, yani umeelewa eh? Lakini wananchi wakawa wanahoji mbona hii picha haijaonekana kama
Ameshambuliwa na wananchi. Kwa watu bado wana mashaka na mwenyekiti.
Watu bado wana mashaka na mwenyekiti, lakini wananchi wake wanasema ndio hivyo, kapigwa na wananchi wenye hasira kali.
Mwenye hasira.
Wewe ingia tu kwenye Gea Habibu utaona picha pamoja na video za msiba.
Sasa mimi hapo kidogo ndo nakuwa njia panda ya Dr.
Ya Dr. Isaac Maro.
Isaac Maro, kwa sababu nilivyowasikia wananchi mara kwanza wakati wanazungumza kuhusiana na ndugu walivyokuwa wanazungumza, nikasema mwenyekiti huyu vipi, mwenyekiti huyu?
Ndugu.
Na hawa wanavyozungumza na mwenyekiti mwenyewe anavyozungumza na watu nyuma wakimsaidia, ndio hiyo ndio nabaki njia panda kwa Dr. Isaac Maro.
Sasa unajua nini? Polisi uchunguzi unaendelea au
Mbona wamesharuhusu waziki, washamaliza.
washamaliza uchunguzi?
Na jana wamewapa mwili, wameambia nyie zikeni.
Kamanda akasema
Taarifa imeenda polisi, mwizi kapigwa na wananchi.
basi basi
Ndio Ndio taarifa iliyopo, yani ameshambuliwa na wananchi.
Au wewe una taarifa yote
Mkubwa kamanda ashazungumza. Mimi ni nani Kwa kupinga.
upinge?
Niko nakuangalia upinge, niko nakuangalia. Mimi niko nakuangalia wewe.
Kwa sababu unajua hapo kuna mvutano wa wananchi wenyewe vile vile na umewasikia wananchi.
Wananchi
kama hawa
rekodi ya huyo kijana naomba niulize, ni mwizi kweli?
Huyu kijana anavyoonekana kweli ana tabia hizo.
Sio anavyoonekana, wewe
watu wanavyosema.
Musa, kwa sababu mimi simjui unajua Ni taarifa ambazo nimezipata kutoka kwa wananchi. Kwamba ana tabia hizo za mkono za kuiba. Lakini sasa walicholalamika ndugu zake, hata kama ni mwizi hawakatai, lakini sheria zipo.
Yeah.
Kwa nini asipelekwe sehemu husika? Lakini vile vile malalamiko ya wananchi, maana kuna message vile vile naziona hapa juu ya mwenyekiti. Na umezipata eh? Mwenye naambiwa mwenyekiti huyo, lakini tuende mbele turudi nyuma kiboko, watu wanasema hapo. Na hilo swala umemuuliza swala la kupiga vibao.
La kupiga watu
Jumamosi. Kasema
anasema hawezi kupiga mtu asiende kushtakiwa kwa nini? Kama mtu nampiga kwa nini
Mimi nadhani hicho anachokizungumza mwenyekiti ni cha kweli, kwa sababu mwenyekiti hayuko juu ya sheria, na hata ikitokea mwenyekiti amefanya jambo lolote kuchukua hatua kuhukumu, sio kazi yake, ni mahakama ndio yenye shughuli hiyo. Kwa hiyo kama wao wamesema tu kama mwenyekiti kafanya hivi kafanya na aje kwenda kulalamika kwenye vyombo vya sheria, wakaja wakalalamika leo, napata shaka mwenyewe pia.
Mwenyewe pia amesema kama anapiga, mbona sijafungwa mimi niko mwaka wa 5 mwenyekiti.
Yani Kama ana tabia hizo chafu mwenyekiti za kupiga watu kwa nini wamemchagua?
mbona nisifungwe?
Sababu si ni haki ya kidemokrasia kupiga kura.
Na mtu alopigwa basi hata asiende kulalamika. Au lakini unajua kuna baadhi ya watu wengine ni waoga.
Mwenyekiti ni wa chama gani?
Mtu anaogopa.
Kapata mwenyekiti kupitia chama gani?
Nani yuko CUF?
Yuko CUF. Sasa wameshinda kwa wanachama wenyewe wa CUF wameshinda kumshtaki tawini. Haiwezekani.